Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi namna hii. Ongeza tena makofi namna hii. Haleluya. Nimefurahi sana. Mungu akubariki sana Pastor Sona kwa moyo wa upendo. Ni rafiki yangu, ni ndugu. Huyu alishavuka kwenye urafiki, akavuka kwenye utumishi. Huyu ni ndugu yangu katika Bwana. Haleluya. Ninapokuwa kwake najisikia niko vizuri kabisa, sina hofu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia saa yetu inatakiwa nayo iokoke. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu inatudanganya. Haleluya. Mwenye saa sasa hivi ni saa ngapi? Ile inasemaje? Kwa hiyo ile inatufanyeje? Haijaokoka vizuri. Wazee wa kanisa, naombeni mara tu ya ibada ile pale iokoke. Haleluya. Unaiokolesha inakuwa vizuri, kwa sababu mchungaji anaposema tutamaliza muda fulani muda fulani, Roho wa Mungu anatii watumishi wake. Sasa unakuta ile imepiga pale tano tano zote, unashangaa mtumishi wa Mungu wa Bwana anasema mtumishi wa Mungu ameenda na muda, kumbe ni nyewe wenyewe mmekosea. Au nimekosea wapendwa katika Bwana? Siko sawa? Na itapendeza pia. Haleluya. Kwa hiyo nawafurahi sana wewe uliyekuja leo, umekuwa na mwendelezo mzuri. Wale ambao hawana mwendelezo hawajaja, wewe waache tu. Haleluya. Na sasa hivi kanisa linapambana kutafuta hela. Vijana wengi wanatafuta hela, ni jambo zuri sana mbele za Bwana. Lakini vijana wengi wanakabiliwa na changamoto moja kwamba wanatafuta hela lakini wanakabiliwa na kulogwa sana. Vijana wote wa kiume wanaotafuta hela wanakabiliwa na kulogwa. Alafu mara nyingi hawawapati wanawake wanaotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanapata wanawake ambao wanapenda nini? Wanapenda pesa. Sasa mwanamke utampataje mwanamke anayependa pesa? Lazima akuloge kwanza ili afanyeje? Akupate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili ya kuloga, sio kwenda toka dawa, hata maombi. Maombi unayoomba kuna maombi ya kishirikina. Haleluya. Sasa walokole wengi wamejaa maombi ya ushirikina. Bwana Yesu namtaka yule, yule ni wa kwangu. Wewe, hayo sio maombi ya Mungu. Haleluya. Hayo ni maombi ya ushirikina. Haleluya. Unashangaa kabinti kana kutolea sadaka hapa. Yule mbona Jackson hajaniona? Anakutolea. Hayo ni maombi ya ushirikina. Haleluya. Sasa kama una mtoto wako wa kiume ana hela, unashangaa anapata binti mshirikina. Unajua binti mshirikina na ana tabia zake. Na kuna kina mama wengine unaweza ukaolewa hapa, lakini wewe mwenyewe ni mshirikina. Lakini hujajijua. Kwa hiyo hilo ni somo jingine. Nawaambia tu wale vijana waliojipata. Kwa hiyo wale wanaojipata wanakabiliwa na nini? Na kulogwa. Kwa hiyo tujiandae. Na wanaume mara nyingi kulogwa ni kawaida yetu, kwa sababu sisi hata mkienda kwa waganga wa kienyeji, wanaoenda kwa waganga ni wanawake. Lengo la wanawake kuloga kwa nini? Unamshangaa mwanamke, unampa kila kitu, unampa nini, lakini bado tu anataka zote umkabidhi. Yaani ukitoka kule umwambie hizi hapa 700,000. Hivi inawezekana kweli? Wachache anataka azione zote 700,000. Ule ni ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushirikina, anataka zote azipangie bajeti, ni ushirikina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kuna mtu hapa mmoja nimsaidie. Mwezi uliopita nilikuwa na kesi moja ya mama mmoja alitaka kufa ndoa yake kwa sababu ya message. Asema, mchungaji, nimeona message kwa mume wangu na ameandikiwa I love you na nini. Nikasema wow, shukuru Mungu, mume wako anapendwa. Haleluya, sio jambo zuri wapendwa? Sana anapendwa kwa sababu anakula vizuri. Au unasemaje? Hawa watu vipi? Kadri unapopendezwa, unapopenda, anafanyaje? Unapompendeza anakula vizuri, lazima apendwe, si ndio hivyo? Ana kitambi, akasema hapana. Mimi nacheka. Anawasiliana na fulani. Sasa wamekuja kwa mchungaji. Ingekuwa wewe unamsaidiaje sasa huyo mtu? Unamsaidiaje?
Ikawa ngumu sana. Tukaomba, lakini akasema sio maombi. Ingekuwepo mwanasheria angetuambia kidogo. Mwanasheria kanisani bwana. Kwa sababu kwenye Biblia hiyo message akamrushia mtu fulani haimo. Si ndio hivyo? Hatuwezi tukafungua hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasemaje hiyo katiba? Ibara ya 6A. Yupo mwanasheria? Atuambie. Lazima tuwe na uelewa. Kina mama nao waelewe. Kila anaposimama waga nawaambia kwanza lazima uelewe haki zako za msingi ni zipi. Lazima uelewe katiba ya kuhusu mambo ya familia yanasemaje? Katiba 6A. Hamna mtu mwenye katiba hapa. Inasema hauruhusiwi kufungua message ya mtu mwingine. Haleluya. Katiba ile inasema kwamba ukikuta umefungua message ya mtu, kifungo cha miaka 2 au umlipe milioni 5. Si mna mwanasheria hapa, hawafundishe sheria ya ndoa. Je, vipi? Haleluya! Lazima uwe na ujuzi. Yaani ukienda kwa mume wako ameshika message yako ukamshtaki, anafunga. Au akulipe wewe milioni ngapi? Unaona hiyo? Au aende jela miaka, akisamehewa mwaka. Unaionaje hiyo? Kwenye Biblia hivyo. Kina mama mpo mnaopenda kuchukua message, mnapenda mna simu ya wanaume zenu. Mpo. Haleluya. Unakuta kajitu kanachukua tu simu. Yaani mimi nakufunga. Unachukuaje simu yangu? Who are you? Hey. Haleluya. Unamwendeleza kukagua kagua. Hauruhusiwi. Hata kama mchungaji anakuambiaje mwe waaminifu kiasi gani? Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusiwi. Sasa lazima uelewe. Sio unafungua fungua tu na wai wai. Ukikuta vitu vingi. Ndio maana unaambiwa ni siri. Azee, hili ni somo na kujifahamu wewe ni nani. Yaani kabla haujaingia kwenye ndoa uelewe ni marufuku. Message ya mwenzako kuiangalia. Sio kibibilia, Jamhuri ya Muungano. Hapa tupo kisheria. Si unaona hapa ameenda, tumeenda kusajili. Tukaenda kwa balozi. Hapa sio Mungu hapa. Hapa ni sheria za Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Baadaye sasa Mungu anafuata. Sasa tunafanyaje? Naongea na mama ambaye ni kisabengo kweli kuchukua simu ya mke ya mume wake. Bahati nzuri ndio nimemwambia. Na angekuwepo hapa anatakiwa kufunga au milioni 5. Si mna mwanasheria hapa jamani? Angekuwepo ingekuwa tamu. Ningekuonyesha na zingine, lakini sio ya leo, lakini sio ya leo. Si yupo? Awafundishe kina mama, mwalikeni sheria za ndoa zinasemaje, ndoa za mirathi, ndoa za nini, kinakuwepo hapo. Na vijana wale ambao wanaojipata na wenyewe wafundishwe, wajijue kabisa, nyie mnatafuta hela lakini mnalogwa. Kwa hiyo kuna maombi 1, 2, 3 tutakiwa uombe. Sije ukapata lishirikina linakwambia hakuna kuwasiliana na mamako. Mamako ndio amekuoa. Hapana. Usimpigie mchungaji wako simu. Jamani, wewe sio ushirikina. Kuongea na mchungaji. Haleluya. Kanisani ndio eneo pekee la kuambiwa ukweli. Sasa niko leo nikueleze ukweli ili usiishi. Yaani kuna mambo unaishi ni ujinga. Kuna watu unafanikiwa alafu unaacha mambo ya ibada, imekula kwako. Ukiacha mambo ya ibada kwa sababu hauna muda, kuna vitu fulani vinaondoka. Kwa hiyo tulijifunza habari ya mwendelezo. Mwendelezo. Ukiwa na mwendelezo mbaya, maisha yako yatakuwa mabaya. Lakini sasa ukishindwa kufanya mambo ya mwendelezo, nini kitakutokea? Ujumbe wake B, lazima tuishinde roho ya Farao. Tuseme wote, kuishinda roho ya Farao. Mwambie tena, kuishinda roho ya Farao. Ukisoma katika Isaya 19 mstari wa 3, ujumbe wetu unasema mwendelezo pale pale, lakini tunaona sasa adui anapotufuatilia yeye. Tunataka tuangalie ni namna gani adui, kama wewe hauna mwendelezo wa kimungu, Sasa kuna adui ambaye yeye anafanya mwendelezo kuturudisha kule tulikotoka. Ehe, Farao ni nini? Farao ni roho. Unaposoma Biblia lazima uelewe Farao ni roho kamili. Na katika safari ya wana wa Israeli, unapokuja kuangalia katika safari ya wana wa Israeli, unapokuja kuangalia pale, unaangalia ile kwamba inafananishwa na sisi watu tuliokoka tunaoenda wapi? Mbinguni. Si ndio hapo tumeelewana wapendwa? Safari ya Wanaisraeli na sisi inafanana kabisa, kama walivyokuwa wanaenda Kanaani na sisi tunaenda mbinguni. Aliyepata some hapo 9 Isaya 19 mstari wa 3. Inasemaje? Na. Hapo tunaona roho ya Misri. Roho ya Misri inapotajwa hapo inatajwa kama roho ya Farao. Tukae hapo kando. Sasa lazima kumbe roho ya Farao, na Farao ni roho. Lazima ujiulize unaposoma Biblia, unapokutana na changamoto yoyote ya maisha, lazima ujiulize, nenda kwenye Biblia, changamoto hii ya maisha nani alikutana nayo kwenye Biblia, alafu niombe namna gani? Watu wengi mna matatizo lakini haujui kwenye Biblia kama yamo. Kwa nini unakuja hapa? Unakuja hapa ili uelewe namna gani kwenye Biblia changamoto ulio nayo kuna nani? Yaani kwenye Biblia ukisoma mpaka kuna mtu alikuwa anaumwa homa, alifanyikaje yule mtu akapona kwenye homa? Kuna watu kwenye Biblia walikuwa wanakosa mtoto, walifanya njia gani wakapona? Lazima ujicheck, ujiangalie, hili tatizo langu likoje? Nenda sasa kwenye Biblia, tafuta mahala ambapo tatizo lako lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia kuna mambo ambayo unaweza ukayatuza. Je, kwenye Biblia mambo ya pesa, kwenye Biblia walikuwa wanafanyeje? Wewe ni mfanyakazi, umetafuta muda mrefu kwamba hauwezi kupata kazi, na ufanyeje ili nipate kazi? Unamkuta Yakobo alikuwa na maisha magumu Yakobo, lakini Yakobo akaenda kwa Labani. Kwenda kwa Labani, Yakobo akuomba mshahara, aliomba tunaomba nifanye kazi. Tunaanza kuona kwamba lazima ili upate kazi. Kwa nini upate kazi? Kwa sababu hautaki kujitolea. Unapojitolea kufanya kazi, kuna mambo matatu yanapofanyika pale. Cha kwanza kabisa unaomba nafasi. Jambo la pili unatafuta jina. Jambo la tatu unakuja pesa. Shida yako wewe unatafuta pesa kabla ya nafasi. Haleluya. Hawajanielewa hawa wanaotafuta ajira. Unapotafuta ajira, jambo la kwanza ni kutafuta nafasi. Alafu onyesha uwezo wako. Unataka kuimba hapa, usikimbilie kwenye keyboard, kwa sababu kwenye keyboard kuna mtu alishakaa, hauwezi ukamtoa. Haleluya. Unapokuja hapa usikimbilie kwenye drum, maana kuna mtu alishaweka mizizi kwenye drum. Yaani hata ukijitahidi namna gani, Jumapili lazima apige yeye, ana mizizi yake. Haleluya. Yaani unaweza ukaomba na asikupe nafasi, na akijua unaimendea ile nafasi, kuna namna kabisa anakufyeka. Ni kiroho, kwa sababu mwenzako pale ni ajira yake, unataka umnyang'anye mdomoni. Nini nifanye? Cha kwanza kabisa, jiunge na praise. Unapojiunga pale, siku moja muombe Mungu aumwe tu kidogo, mwambie ama achelewe ama kiburi kiwote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunang'ang'aniana baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Akichelewa tu namna hivi, unapiga sasa. Watu wasema ha! Imenoga. Hey, wale wale ulioomba nao unasema jamani samahani, tumpe nafasi. Tayari ulishateka ile baraka. Huyo umemtoa, wewe umeingia, mnaanza kupeana zamu. Wewe kusifu, wewe kuabudu. Ulishaweka mizizi pale. Unaona? Wewe unataka tu, mbona mimi sipigi kinanda? Wewe walishaweka mizizi hapo. Mpaka mchungaji mwenyewe anajua. Akipiga mwingine, tukasema mtoe huyo. Yule fulani baba, piga. Mwambie mwenzako weka mizizi kwa jina la Yesu. Haiwezekani ase unahangaikaje? Kuna watu lazima kusolo. Using'ang'anie kusolo ndugu yangu. Wakati wa kusolo usikimbilie Jumapili. Jumapili kuna watu wameweka maombi pale Udumba.
Wewe waache hao, wewe omba nafasi ya Jumatano, omba nafasi ya Ijumaa, naomba niimbe, naomba nafasi. Na wengine msiwape, usije ukampa mtu kuabudu siku ya Jumapili kama hajawahi kuabudisha Jumatano, usimpe. Huo nao ni unyenyekevu. Haleluya! Lazima utafute nafasi. Kwambie Jumatano naomba, Ijumaa naomba, nisimame pale. Watakunyima mara mbili. Hebu angalia, tuna wanapraise wengi siku ya Jumapili. Hawaruhusiwi kuimba kama mwanapraise hata Ijumaa moja. Hafai, hana wingu. Siku hiyo ukipewa hapa ukaanza kuabudu ile nyimbo tu, mchungaji unashangaa nasimama hapa. Samahani, kanyimbo kale uliko kaimba Jumatano ndio umetoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kijimbo ndio kimekupa nafasi. Wote wananuna. Ndio nafasi yako ya kulishusha wingu mwenzangu. Mbingu inakujua. Si tupige makofi. Haleluya. Tafuta nafasi, usitake hela. Sasa uko hapo nataka mchungaji niombee, tafuta nafasi. Alafu nafasi unatengeneza jina. Ukitengeneza jina unapata hela. Unaona hivyo ilivyo. Unatafuta nafasi. Ndio Yakobo alivyofanya. Ukimwangalia Yakobo akasema mimi nitakuwa mchungaji tu, haina shida, nitachunga kama wengine. Akaanza kuchunga. Cha pili akasema usinipe hela, mimi tunataka tugawane. Watakaozaa wa malakalaka ni wa kwangu, lakini wakizaa flat ni wa kwako. Akasema haina shida. Mungu akampa ufunuo, akaanza kutengeneza miti yake, atengeneza. Waliozalika wengi ni wa malakalaka. Hakutaka. Inawezekana ukawa unafanya biashara sehemu fulani, ukamwambia Mungu naomba, ukamwambia huyo mtu nataka nilete basi hata hapa vinini vikaranga, kupitia karanga zinakutoa wewe. Uko pale kama kinyago wa micherini, haujui moja wala mbili. Haleluya! Jiongeze, mwambie mwenzako jiongeze. Haiwezekani uko dukani hauna hata karanga zako. Haiwezekani uko dukani hauna hata ubuyu wako. Haiwezekani uko dukani hauna hata mandazi yako. Yakobo pamoja na kufanya kazi alikuwa na kitu chake. Wewe una nini? Unafundisha vidudu, hauna hata vibagia, hautoki. Yesu na Maria, hautoki. Haleluya! Hauwezi kutoka kwa sababu kuna vitu hapo unatakiwa uvifanye. Sasa ninacheki kwenye Biblia kuna vitu gani ambapo nina tatizo gani, alafu lisome lile kwenye Biblia. Wasema ndio hili, ingia kwenye maombi, Mungu anakupa. Sasa kuna roho hii ya Farao ambayo inawatesa watu wengi. Kazi ya Farao mojawapo ni roho inayoharibu vitu katika uchanga wake. Kazi ya roho ya Farao inaharibu uchanga. Unaanza tu biashara ndio inapambana pale. Uchanga. Hebu angalia Kutoka 1:15. Kutoka 1:15. Ni roho inayoharibu katika uchanga wake. Au ipo kwa ajili ya kuharibu mwanzo wako. Kutoka 1:15 16. Hebu hapo soma. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Mm. Eh. Ehe. Si unaona? Mtoto mwanaume maana yake ni kitu ambacho kimesimama kama nguzo. Ni kama kitu ambacho kama biashara. Farao anasema chochote kinachozaliwa lazima kife. Kazi ya roho ya Farao ni kuharibu mwanzo wako mdogo. Unashangaa umeanza biashara mama, kuna ugumu. Unachotakiwa uingie kwenye maombi, uanze kupambana na ule mwanzo mgumu. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Roho ya Farao kazi yake inaharibu mwanzo wako ulioanza. Kitu kinachoharibu, hebu angalia, nataka nikwambie hivi, inaharibu, unakuta ndiyo ndoa ya kwanza. Hapo ndipo shetani yupo zaidi, ndoa changa. Ndio maana mara zote huwa anasema kwamba shetani mwanzo wa ndoa changa ndio kupata pesa, lakini ndio wakati adui anafilisi vitu vyote ndani. Ndoa changa, nikwambia siku moja, ndoa changa ndio watu hawawazi kabisa kujenga, hawawazi, wanawaza masabufa, Wanaanza kushangaa tu, wanazaa mtoto, anaota, wanashangaa ni washamba washamba tu, hawajui kama shetani ameingia hapo ili aharibu ule mwanzo. Unaanza tu kazi namna hii. Mnashangaa mama mmoja, dada mmoja kafunga harusi. Katika ule kufurahia ile ndoa, hey, mwanaume amekufa animo. Animo kafa. Anafanyaje? Ameharibu mwanzo. Kuna watu kabisa unajikuta kabisa unaanza biashara. Katika biashara hiyo unaona faida, lakini ghafla vitu hivi vinakufa. Biblia inasema Farao alikuwa na dili na mwanzo. Mtoto atakayezaliwa wa kiume, mtoto atakayezaliwa mtu fulani lazima afe. Ndiyo maana unashangaa vita ya kwanza ilianza madhabahuni. Lazima uelewe. Vita ya kwanza ilianza watu wanatoa sadaka. Mtu yeyote anayetoa sadaka kanisani ana vita. Vita ya kwanza ilianzia kanisani. Na vita ambayo inaweza ikakuondoa ni kanisani. Walikuwepo Abeli na Kaini. Wameambizana tu vizuri, tuendage tukatoe sadaka kanisani. Wanaenda kutoa sadaka. Jamaa ikakubaliwa sadaka, mwenzake ikakataliwa. Na hata leo kanisa la leo wanaochukiwa kanisani ni wale watu wanaojitoa. Sisema amina. Yaani ukiona kijana anajitoa, yupo hapa, yupo hapa, ndio wa kwanza kumcrush. Uko vitani. Unashangaa, kwani wewe unalipwa? Wewe unalipwa hapo, unalipwa shilingi ngapi? Maana anakuwa uko busy busy sana pale kanisani. Wanataka waue kile kitu kilichoko ndani yako. Ukiona unatoa kanisani, mtu anakuambia unautafuta uzee wa kanisa, haupati. Siseme hamjui, mnayaelewa haya mambo. Mwangalie mwenzako, unayajua. Sihubiri ambayo hamyajui, mnayajua. Asante unisaidia. Pigia makofi Yesu. Haiwezekani. Yaani sio kana kwamba watu hawapo. Watu hawapo wa kufanya huduma kanisani ni wengi, lakini kuna watu wameuliwa. Na kuona uko karibu sana na mchungaji kuliko unatafuta. Hey. Sisi tulikuwepo ilipoanza Hope International. Usituone hivi. Unajua hapa Hope International ilipoanza, tulianzia hapa. Unajua tulikuwa ngapi? Kama 15. Hey, acha. Alafu hapa tukaanza kupanua, tukaanza kupanua. Kumbe alafu lengo lake sio la kimungu. Lengo lake utambue kwamba yeye hafanyi kazi ya Mungu kwa sababu ndiye aliyeanzisha. Muogope sana mtu kama huyo. Angalia yule aliyekuita na yule aliyekutokea akakwambia nenda pale ndipo umtumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi niliokoka kwenye kanisa nikamkuta mama na heshima zake anakaa mbele. Mimi ndio nimeokoka tu, kanisa hili ni jipya. Yule mama akaniambia, asante, nakupenda sana mwanangu, na karibu bwana nyumbani. Sema asante. Mama si ndio huyu? Kanikaribisha na msosi juu. Umekula Fanta ya baridi nikae. Si mtu mzuri. Tulipomaliza tukaanza story. Akaanza kuniambia habari za mchungaji yule pale nilipo. Una habari niko pale. Hey, yule mchungaji. Hey, saluti. Yaani ukishaanza kumuona mtu anamsema mchungaji wake, huyo muogope. Yaani kuliko hata shetani. Kwa sababu huyo ni zimu. Haiwezekani mtu anakuhubiria, kama mchungaji anakuhubiria na umwamini, hama hilo kanisa. Kwa sababu unajichukulia laana ambayo hiyo laana itatesa vizazi vyako. Sali mahala ambapo mchungaji wako unamwamini, mchungaji wako unamsemea vizuri, unasema hili ndio mchungaji wangu bwana. Hata kama haleluya, wakilinganisha wote kwenye mtandao unasema ah, na wewe kuna mtu bwana pale Zanzibar nalimuona Bwana, haleluya, nilikuwa naumwa na Bwana akamtumia akaniponya. Hata kama akija mchungaji hapa anafufua wafu, unasema wewe hamna kitu, mchungaji wangu. Nataka washirika kama hao. Sio kana kuja tu, ai, can you prophesy? Unaenda na upepo chizi mkubwa wewe. Ndio maana mpaka leo haumuelewi mke wako na mume wako haumuelewi. Kakija kaisa mboi sema, hii sasa nilikosea mimi kuolewa. Ningeolewa. Si vile vile mlivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ifike kipindi uamini. Watu wanauana. Kuna kitu kabisa kanaanza kufunga na kuomba, kana kisha kanisani. Anakuja hapa anasema, hey. Na unampa radio call ile nini ile audio. Wala kwa siku hizi naomba sana, amfanyi kazi.
Walokole wanafanya kazi. Kuna mtu mmoja akahubiri kanisani, unajua walokole wavivu. Nikamwambia ulikuwa unalenga nini? Maana wote sisi ni walokole, nani umemwona afanye kazi? Kwa nini usimfuate? Acha utaila wewe. Angalia, kazi zote zinapatikana katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamejimilikisha kazi, hawawezi kutoka pale kwenye kazi. Tunahitaji maombi ili tuwang'oe kwenye zile kazi zao. Bila maombi hawezi kung'oka. Bila maombi hawezi, kwa sababu mwenzako yupo pale kwenye kazi, anataka amrithishe mtoto wake, mtoto wa shangazi, wamiliki, anatokaje? Kumbuka na wewe ukisoma wa kwanza mpaka wa mwisho wote ni wakata mkaa, utakuwaje wewe bankers? Wote pale, wote hauna hata mjomba wala shangazi wa kukutoa. Wenzako wanachukuana mtoto wa shangazi, wewe hauna. Wewe unahitaji maombi, tena sio maombi tu, maombi ya ICU saba kavu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unatakiwa ICU. Biblia ndio maana inasema, Biblia inasema vitu vingine havitoki ila kwa kufunga na kuomba. Lazima uombe ili fulani umtoe. Ndio maana kanisani tukiomba, njooni hapa, njooni hapa tuwaombee, tuna lengo moja, upate kazi fulani pale, afukuzwe kazi, ubaki wewe. Ndio ushirikina mwenyewe huo. Haleluya. Ukija hapa manake tumtoe mmoja, wewe uingie, afe kwa mshtuko wa damu wala nini, ili wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuache hivi. Hata kwenye Biblia havipo. Kwa hiyo kuna watu wanaangusha watu wengine. Yule mama akaanza kuniambia habari ubaya wa mchungaji. Mchungaji akaniita. Akaniambia, mwanangu, vipi? Mbona nakuona kwa yule mama? Kwa nini? Mwanangu, umekwisha. Huyo yuko kwa. Yaani kuna watu hapa kanisani wapo hapa, sio wote wameokoka. Wote wako garage. Kuna mtu hapa yupo garage. Bwana Yesu asifiwe. Hawajapona kwenye uongo. Kwa hiyo sifikiri mama fulani kaokoka. Wako kwenye garage. Kwa hiyo kuna jingine gari linataka liko tayari kutoka, jingine ndio limeingia linatengenezwa. Sasa ole wako ukutane na gari ambalo ndio linatengenezwa. Hey, imekula kwako. Sio wote wameokoka. Usidhani wote wameokoka. Wewe uliokoka ni wewe tu. Ili ni garage linapechua pechua, linapambanua, linapambanua. Mwingine bado ana maushirikina bado. Ndio maana akiokoka kidogo anakumbuka kairizi, anakumbuka kanini, kamzizi, kabibi, kimzizi bado anako. Anapambana na ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anasema mchungaji wako, muogope. Tena mwambie wewe ni shetani. Tulikuwa na wazazi wetu hata kama ni walevi. Akikwambia mtu ni mlevi unasema eh? Eh? Si uko unapigana naye? Sasa kuna vitu vimeuliwa katika uchanga wake. Mtu ameokoka tu namna hii, unamuua. Ameanza kwaya tu masharti kama yote. Yaani ana masharti mpaka haya siyawezi. Hii ni kwaya tu bado praise. Kuna masharti kibao. Kwanza unaambiwa unatakiwa ununue sare zote. Tuna sare 7, eh? Mpaka unasema hii ndio kwaya. Yaani sare ambayo imepitwa na wakati anunue huyu. Hata ukienda kuitafuta haipati. Una lengo ni kuua katika ule nini? Uchanga wake. Lakini watu waliokomaa, wale sisi tunavaa sare zetu, lakini tafuta ya kufanania hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ya kufanania hapo. Kwa hiyo kuna watu wanaua kanisani kwenye uchanga. Ndio maana unashangaa mchungaji, mbona kanisa linapotea? Kuna mtu ameshughulikiwa na wachanga. Kazi yake yuko hapa kushughulika na wale waliookoka, anashughulika nao, anawapata. Sikiliza nikwambie, anayeweza kukufukuza hapa ni mchungaji. Mwangalie jirani yako, anayeweza kufukuza hapa ni mchungaji na Mungu. Wote hapa tuko gereji. China, sijipige makofi. Haleluya. Sasa kama uko gereji unatakiwa utulie. Kuna gari unatakiwa, kuna jingine unatakiwa ulipulize tu, linatulia. Utulie kwanza, uangalie kanisa Linaendaje? Lina mfumo gani? Wewe utapona tu. Na sisi tulikuja kama wewe. Haleluya! Leo hii Bwana ametukomboa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tulikuwa wezi, tulikuwa waongo, tukalisikia neno, Mungu akatubadilisha, na leo tunahubiri. Na wewe utabadilika katika jina la Yesu. Na wewe utabadilika katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya kanisa halikui kwa sababu kuna wenzetu wana mission za kuua ule uchanga. Kwanza unatakiwa ukimwona kijana anafanya kazi ya Mungu, amejitolea kanisani, mnunulie soda. Mwambie kijana, asante sana. Mimi siwezi, lakini kuna soda. Haleluya. Kuna soda. Nakwambia mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe. Kwa hiyo mchungaji anayejua kwa sababu na yeye aliwahi kuwa mshirika. Tunajua kuna vielele, kuna watu wanaitwa kanisani vielele, tunajua. Mpaka jamaa akifika pale, kelele kaja, wewe tulia. Utashangaa kweli kanyanyuka kaja kupangusa. Unasema kelele hiyo, umeona? Kelele kanisa. Sio kelele, anajua wajibu wake kanisani ni nini. Kwa hiyo roho ya shetani lengo yake ni kuharibu katika uchanga wake. Sasa anapoharibu katika uchanga wake, anaharibu biashara, anaharibu ndoa, anaharibu chochote ambacho umewahi kuweza kinakuharibia. Yaani mtu anakuwekea ugumu kwenye kile kitu, hauwezi kufanya kitu. Hapo ndipo sasa tunaona watu wanarudi nyuma. Masharti ya mwanzo mdogo anapookoka mtu anakuwa kama mtoto. Anahitaji alelewe. Miezi mitatu ndio anaanza kula nini? Ugali mgumu. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu vigumu anaanza kupokea. Vitu vigumu anaanza kupokea. Unaweza ukaanza kushangaa yule mtu akawa bora kuliko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya pili, roho ya Farao kazi yake ni nini? Kazi yake inakuweka katika hali ngumu. Kutoka 3:13. Kutoka 3:19 mpaka 20. Roho ya Farao inakuweka katika hali ngumu sana, au inakuweka katika matatizo magumu. Ndugu yangu, kuna watu wana matatizo. Hiyo ni roho ya Farao. Aliyepata 3:19. Huyo mfalme hata wapa ruhusa muende zenu. La. Tunaona roho ya Farao inakuweka katika hali ya ugumu. Unakuwa ni mama kwenye kila unachokifanya ni ugumu. Kuna watu kufanya kazi ni ngumu, biashara ni ngumu, ni ndoa ni ngumu. Wewe pambana na roho ya Farao ambayo yani hilo tatizo mpaka Mungu aingilie kati ili Mungu akusaidie wewe. Kuna hali inakuwa jamani, kuna watu wana maisha magumu, hawana pa kuponea. Umewahi kuona mtu mmoja ana maisha magumu, ana hela lakini anasema mchungaji, hizi hela zinisaidie. Nilipoingia tu ya kwanza hivi, unapokelewa na mtoto ameparalyze. Anakwambia kila anayemleta mfanyakazi huyu mfanyakazi wanamkimbia, hawezi kitu. Nilipoenda hodi nyingine, unakuta huyu mtoto nimempeleka India. Sasa hivi ni miaka 2 mchungaji, jicho lake ni kama yai. Yaani yai unayoliona ni kubwa, akivua miwani lazima ushtuke. Anasema la. Yaani mpaka wewe ndio unakulaga ugali na mlenda unasema asante Yesu. Hizi hela sizitaki. Ukitoka hapo unaingia mtoto mwingine hapa, mtoto wa shangazi yake kaletwa pale ameparalyze. Unatoka hapa, yaani nyumbani kwake kama ana hodi ya wagonjwa. Shetani amemweka katika ugumu. Hela anazo, lakini hela zote zinaishia kwa watoto. Anasema mchungaji, sina hata mtoto aliye na afadhali. Ninatamani katika maisha haya nife. Na hao hata ukijitahidi kufa, unajinyonga, unapata msaada wa kukutoa pale. Unashangaa tu ndani panga, baba ufe. Cha moto unakipata. Unashangaa unakunywa sumu kabisa, nataka kufa kufa, wewe wanakuaishia maziwa. Unashangaa wengine wanakufa na sumu, lakini wewe hufi. Matokeo yake unakuwa tu na madonda ya tumbo. Unatamani kufa, haufi, hauoki. Maisha ni magumu. Kwa hiyo roho ya Farao inakuweka katika ugumu. Ogopa sana kanisa ambalo lina ugumu.
Watu wake ni wagumu kwenye kutoa, ni wagumu kwenye kufanya kazi ya Mungu, ni wagumu. Hilo ni roho la Farao. Lengo lake mpaka Mungu aingilie kati, na leo Bwana ataingilia kati katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana tuko kanisani tunaitana hapa kila siku Jumatano, Ijumaa huko hapa. Lengo lake ni nini? Tukutoe katika ugumu. Kuna maisha magumu bila Yesu hauwezi ukatoboa. Bila Yesu hauwezi kutoboa. Unamhitaji Mungu aingilie kati. Yeah, huyu Mungu anasema, Musa anaambiwa sikiliza, Farao hawezi kukuachia mpaka nishuke mimi nishughulikie hiyo issue. Sikiliza, nikwambia kuna watu wamelogwa tangia wakiwa wadogo. Hebu angalia mtoto ambaye amepatikana kwa mganga wa kienyeji. Ulipata ujauzito ulikuwa kwa mganga wa kienyeji. Unapewa mimba alafu unaenda kulala na mganga. Alafu ukapata mimba, ukapata mtoto kwa mganga wa kienyeji. Piga hiyo picha. Kuna watu umehangaika, lakini mtoto huyo uliye naye ni siri yako, umempatia kwa mganga wa kienyeji. Unafikiri huyo mtoto anakuaje? Unaona katika huo ugumu. Kuna ugumu ambao umeutengeneza wewe mwenyewe. Kuna ugumu ambao umetengeneza, uliingia kwenye mkataba na hiyo kazi, lakini hauwezi kuacha. Una kamkataba. Kuna mwingine anahangaika, yupo kwenye ndoa, lakini ka ex kake kale kanamtesa. Anasema mchungaji, kila nikionana na hili nimekupatia kwa mganga. Lishughulikie kwenye maombi katika jina la Yesu. Angalia binti form 1 ulikuwa na boyfriend, form 6 boyfriend, chuo form boyfriend. Unafikiri ukikutana nao hao inafanyaje? Sasa nakwambia tukumbushiane. Unachomokaje? Unahitaji maombi. Unashangaa tu kila mara ukinena kwa lugha, baba huna hata cha kusema, una magumu. Unahitaji msaada. Ndio maana Biblia inasema nitatazama mlima, msaada wangu. Anajiuliza Daudi, anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wewe mama ulioko hapa, wewe kijana ulioko hapa, msaada uko kwa waganga wa kienyeji, msaada uko kwa Bwana, maana yeye ndiye aliyekuumba katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ana spare yako kule mbinguni, brother, kwa sababu wewe ulitoka mbinguni. Tabia uliyokuwa nazo hapa zote umezikutia hapa. Wewe ulikuwa mzuri sana ulipokuwa mtoto mdogo, ulikuwa tajiri, ulikuwa unaendesha gari, unasema kabisa gari la baba hilo, mnagombania na rafiki yako, gari la baba hilo. Yaani kule mbinguni anajua wewe unamiliki gari wewe. Sasa hivi hata wazo la gari, yaani unatafuta baskeli tu uipate. Bwana Yesu asifiwe. Ulipozaliwa ulikuwa unapambana na maisha. Unasema gari langu, mtoto namnunulia lori pale. Jim, jim, jim. Unasema gari. Yaani Mungu amewekwa kule mbinguni, huyu anaendesha gari. Shida maisha uliokuwa waliokupokea duniani ndio ulipopokelewa tu ukaanza matusi. Mbwa wewe, nguruwe. Kule mbinguni hayapo hayo matusi uliyakutia duniani. Duniani pamechafuka. Duniani kuna balaa, lakini ukirudi kwenye asili yako, ile asili inarejea. Lakini adui amekuwekea ugumu, hauwezi. Kuna mtu mmoja unaweza ukataka, umekata tamaa mpaka kutafuta kazi. Unasema mimi kazi sasa basi. Mimi kazi jamani siwezi kufanya hivi. Shetani amekuwekea ugumu ambayo hauwezi kufanya kitu. Shetani anaweza akakuweka katika hali ya kukaa mwenyewe tu ndani na ukahisi kama uwepo wa Mungu, kumbe ni ushetani. Huo ugonjwa ndio unaowaua maskini, wasomi na matajiri. Unakaa mwenyewe, unaona kabisa hauna msaada, unakaa mwenyewe tu, unakaa mwenyewe. Matokeo yako unajiambia, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kushirikiana na wenzake. Angalieni hata ndege wanavyoruka, wanaruka kimakundi makundi. Angalieni binadamu walivyo, wana vikoba, wana vikundi mbalimbali. Ndivyo mwanadamu alivyokuwa, ameundwa kwa ushirika. Sasa unapokosa ushirika, manake unatafuta kujiua mwenyewe na utakufa mapema. Sasa hii roho inapokuja kwako, kila unachofanya unakuwa ni mgumu. Unapofanya hivi ni mgumu, maombi ni mgumu, kufunga ni mgumu. Kuna roho inayokufuatilia inaitwa roho ya Farao, na lengo yake inatakiwa uone ugumu mpaka unaanza kuona, mbona hapa kanisani kuna watu wamefanikiwa, mbona hapa kanisani wengine wana maisha mazuri, mbona hapa kanisani kuna wengine wanaolewa, mimi nini? Inaanza kukuonyesha jinsi ulivyo wewe, upendwi wewe una laana. Ndugu yangu, sio laana.
Kuna kaugumu tu umewekewa. Kale kaugumu kakitoka, sawa sawa unapoenda kutoa jiwe. Unapotoa jiwe, kuna kitu kimeshikilia majiwe yote. Ukinyofoa ule majiwe yote yanadondoka. Kwa hiyo ukiondolewa kale kajiwe kale, unashangaa vitu vyako vinanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mpaka ufunguliwe unahitaji uingie kwenye huduma za kanisani. Ili ufunguliwe unahitaji kuingia kwenye huduma ya kanisani. Ili upone kwenye eneo fulani unatakiwa uingie kwenye huduma. Ndio maana unaanza kuona kwa nini wana praise na wanakwaya wanaoana sana, wanaolewa sana kuliko watu wanaokalia viti. Wanapasha joto kwenye viti. Haleluya. Haujawahi kujiuliza kwaya nyingi kwa sababu ni wana praise, wanakwaya ndio wanaolewa sana. Na wapiga vyombo, japo wapiga vyombo wanachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijawa nitalifuatilia hilo. Haleluya. Maana wana vyombo wanachelewa kweli. Sijui kwa nini. Haleluya. Kwa nini? Kuna huduma ambapo anaonekana. Fanya kazi ya Mungu uonekane. Biblia inasema kabisa, jitahidi kujionyesha kuwa ni mtendakazi. Wewe umekaa tu hapa. Umejikausha tu. Ingia kwenye huduma. Kama huwezi kuwa mlinzi, mwambie mchungaji, mimi naweza ushemasi. Unaweza sio? Unajitengenezea idara yako. Mchungaji, mimi na idara ipi mwenzangu? Ya kushughulika, ya kutoka nje, nakaa pale. Umenuna namna hii, wewe nenda. Jitengenezee idara yako. Mchungaji ni mwelewa, hatakuelewa, atakutungia na jina. Haya makamanda mnakuwa watatu. Kwa sababu kwenye kuimba haumo, kwenye kuhubiri haumo. Sasa jiundie. Jiundie. Mama uko hapa tu, uko hapa, jiundie. Sisi ni kina mama washauri. Mama wenzetu wanaokuja tuwashauri. Lazima uwe na kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Alafu kile kitu uwe ni madai kwa Bwana. Nimefanya hiki Bwana. Ndio hapo nasema Mungu anakumbuka sadaka ulizotoa kutoka kule mbinguni. Nini unafanya? Ukikaa bila kazi hapa kanisani, kila taarifa itakuwa ya kwako. Kila taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa zingine unazipata kwenye vikundi. Haleluya. Wamekusimanga kule sasa wewe haupo. Wanakusema haupo. Utasingizia tu ilikuwa ajenda yako na wewe hujatokea. Kwa hiyo wamekusema usikasirike. Leo tulikuwa tunataka tumnange fulani kwa kuchelewa, amezidi, wamekunanga. Mlikuwa mna leo nimesikia mlikuwa mnaninanga. Mwambie tumekunanga tena ungekuwepo. Ingekuwa nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Una nini kwenye ugumu ulio nao? Unatakiwa tafuta nafasi ya kufanya kwenye kazi ya Mungu. Kuna kaugumu unapata, kila eneo ni ugumu, ni ugumu, ni ugumu. Yaani kuna watu kula ni shida, kulala ni shida. Mama mmoja alikuwa yuko pale kanisani, anasema kwamba mchungaji, mtoto wangu anakula nyama mbichi. Mtoto wa kike anakula nyama mbichi. Akienda buchani, mama anasema yani mtoto anakasirika mpaka anaachiwe nyama. Na akienda kanisani hataki kukaa, analia, anaondoka, anataka. Nikasema mawe, hii si mzuka. Kama sio mzuka ni nini wapendwa? Alikuja pale mama, wewe mama, nakwambia mchungaji, nimesali makanisa yote. Nikasema shida yako wewe hauna utulivu. Wewe shida yako lazima tuangalie unahitaji dozi ya kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu unamwombea pepo asikii, pepo linaondoka, linaondoka, aliondoka. Basi wewe haya mapepo aliyobakizia ingia place. Unavyoruka ruka hivi kuchangamka, ile psychology ile inabadilika. Unaweza sema hii mbinguni ikija ushindwe, Yesu ni Bwana. Unamalizia dozi hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako malizia dozi. Kwani hujawahi kwenda hospitali unasema, yaani wewe kwa dawa hizo umekunywa Anakwambia dawa hii umekunywa na hii umekunywa anakwambia pumzika. Nipumzike. Usipate makelele. Sawa. Alafu kunywa maji mengi. Sasa na hii si ya kumalizia dozi. Kaimbe. Ah bwana, mchungaji akwambia uzuria vijana. Kwa nini? Ukishaona tu vijana wana rangi tofauti, kwa sababu maisha yako yote unaonaga mabamedi tu, mabamedi tu. Unaona watu wabaya wamepita magari magari, basi njoo uangalie watu. Kumbe kuna watu wamenawiri namna hii. Haleluya. Unaweza kusema, kumbe. Uanze kujifunza kuna perfume fulani. Ukisikia tu, perfume aina gani hiyo? Ah, naitaka.
Kwa sababu ulikuwa kwenye dhambi wewe, hata perfume ulikuwa hujui. Sasa tunakukaribisha, hapo ndipo yanatoka. Sasa na mapepo yanapenda kukaa kwenye utulivu. Kama ukiwa mtulivu ndio na majini. Kama unaenda kupokea sakramenti. Umekaa kama unaenda kupokea sakramenti, haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Ugumu kwenye kila kitu ni ugumu. Wewe kwenye ugumu pambana, mwambie Mungu, kila ugumu kwenye maisha yangu na ukataa. Ugumu kwenye ndoa, ugumu kwenye uchumi. Yaani kuna watu wana ugumu mpaka kwa watoto. Yaani mama mtu mzima anaogopa kumkanya mwanae. Huo ni ugumu. Yaani kumuita mwanao ukamwambia mwanangu unavyofanya hivi sio, anaogopa. Mtoto ukimsema kidogo, mama naondoka. Mama vipi? Naondoka. Mimi sitaki niseme kabisa. Mimi mwenyewe nimekuwa na mambo yangu. Mama una ugumu kwa mtoto wako. Imekwisha habari. Yaani kumuita mwanao na kumkanya uwezi. Katoto kanaingia kanavyotaka. Kanakuja saa 2, saa 4, ukikauliza kanalia. Mama mimi umenisema sana. Mimi nataka niachie tu nyumba yangu. Hata kama nikimpata yule John, nitaenda tu kwako. Ujue huyo ni pepo limeingia kwako. Dhambi mpya imeingia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mama wewe hata ukisemwa, watu wa zamani, hebu mseme leo kijana wako wakati anakula hivi, unamuongelesha, unamsema, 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 anazila kuchakula, si ndio? Lakini wa zamani unapigwa na unakula. Yaani kwanza ukijibu unacho, ukinyamaza kimya unacho. Yaani unaionaje hiyo? Yaani ukikataa unacho, ukikubali unacho, ukiinama pigwa. Sasa baba, mimi nakimbilia wapi? Ni kosa, ni jibu. Ukinijibu unamjibu mkubwa unapata, ukinyamaza unapata. Sasa unasema jamani, zamani kulikuwa la. Sasa hivi anazila, lakini wanamkaga usiku. Unacheza na njaa wewe. Njaa itakunyosha. Sasa hapa mchungaji anakusema, unasema unakusema mchungaji, binti yangu fanya hivi, acha kuvaa hivi, unavyovaa hivi, fanya hivi. Hapana, naondoka, makanisa yako mengi kama daladala. Shauri yako. Kuna magari mengine hayafiki kule yanakokwenda, yana ruti ya katikati. Unapanda, unafikiria kabisa naenda Pemba mimi, naenda Pemba. Yakifika kule unasema tunakufaulisha. Kuna makanisa leo japo ni makanisa lakini yanafaulisha. Ukifika unaenda mbinguni, tunakufaulisha. Wapi? Bethlehem utafika. Hapa hatukufaulishi katika jina la Yesu. Tunaenda mbinguni katika jina la Yesu. Yaani hapa ni boti kama boti. Haleluya. Unalipa mpaka ufike. Nilifurahi kule kwetu kule da kuna boti. Boti unabook. Na boti inakwambia mpaka ufike ndio ulipe. Unaenda. Ukifika asijafika hapa. Alafu nasema inasemaje hapa? 700. Yaani kutoka ruti yote. Ndio 700 ndio sema. Jamani naomba niongezee bwana. Mparefu ngapi? Sitaki. Nilicholipa ni hicho hicho. Sawa sana safari ya mbinguni. Unatakiwa unalipia na utafika. Kuna makanisa mengine yana ruti, yanabadilisha ruti. Angalia, sio kila makanisa. Ukionywa, mama onyeka. Kwa nini wewe useme? Kwa nini wewe ufanye hivi? Kubali. Kwa hiyo unawekwa kwenye ugumu. Hautaki ushauri. Sikiliza, kwa nini leo umekaa hapa kanisani? Mungu anajua kabisa umetoka kwa wazazi wako, hauna mtu wa kukuonya. Mungu akakutafutia mtu wa kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa wewe una watoto na wanne, una watoto wanne tayari uko kwenye ufalme wako, lakini Mungu anasema huyu ataendelea mbele, ngoja nimtafutie mtu wa kumuonya. Akamweka mchungaji. Wewe level yako unawaonya watoto wako, watoto wako wanaonywa huko, lakini wewe ukasema wa kumrekebisha, mama, tunaenda mbinguni, usijisahau, fanya hivi. Pointi ya tatu, ziko nyingi, tumalizie hapa kwa leo. Ni roho inayokufuatilia na lengo lake ni kukurudisha kule ulikotoka. Roho ya Farao ni roho inayokufuatilia na lengo lake ni kukurudisha nyuma. Kutoka 14 mstari wa 5. Kutoka 14 mstari wa 5.
Lengo lake ni kukurudisha nyuma. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Mm. Ehe. Ehe. Mstari wa 9. Wa tisa, wa tisa. Mm. Ehe, basi ni roho inayokufuatilia na lengo lake ni kukurudisha nyuma. Roho ya Farao, mama yangu, umeokoka vizuri, kuna watu wanakufuatilia. Hawa watu wametoka kabisa vizuri, wametoka kabisa, wanaenda Kanaani. Farao amesema nimewaachia. Adui amekuachia, umetoka kwenye nguvu za giza, umetoka kwenye dini, umetoka kwenye vitu ambavyo wewe umevizoea. Shetani bado anakufuatilia. Kule Katoliki tuna sala maalum. Unaona hayo maombi kwanza, kabla tu ya shetani, kule kuna sala maalum ya kuombea wale walioondoka. Angalia na maombi yako wewe. Kule kwenye madhabahu wanakuombea. Pale wanaposali kanuni ya imani, kuna kitu hapa wanakitaja, wanakuombea. Wewe umeokoka, umejisahau. Sasa hapo wanataka urudi. Sikiliza, sio tu hapo, nyumbani kwenu kijijini kule kwenye mizimu wanatupa hivi. Kuna mwanetu pale kijijini, naomba alindwe na maombi yako hayo ya maombi ya nini tunasema? Maombi ya kupambana na mbu. Kwa jina la Yesu. Una kazi ya kufanya. Sitaona hata tu hapa. Mara ameshika. Tafadhali nipigie. Yaani yuko kwenye maombi lakini ana shughuli nyingi. Sasa mpaka unamuona hivi, ningekuwa ndio Mungu wewe, si unamtandika viboko huyu. Eh? Yaani haeleweki. Yaani hasa maombi ya usiku unashangaa, Baba katika jina la Yesu, shetani shetani tulinde. Yaani anakosea. La kwanza, la mwisho, la mwisho. Hapo unasema Yesu wangu wewe. Jamani, hapo mbona mnajirekodi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huo, yaani maombi unaomba unarekodi kidogo. Alafu wewe ndio uwe Mungu. Uangalie unapoomba. Jirekodi, mwambie mwenzako jirekodi maombi. Utashangaa unafyeka hata vitu vingine havichekeki. Baba, baba, unajua nikienda kanisani nitakuona wewe Bwana. Bwana mjusi wa njano. Lakini kwa nini wa njano? Yaani unaanza kushughulika. Hivi kwa nini umeingia? Umeingiaje hapa na tiles? Yaani ulikuwa kwenye maombi. Huo mjusi wa njano. Wewe Beti, toa huu mjusi. Mimi niko kwenye maombi. Haleluya, baba, baba. Wewe ni mwaminifu Bwana. Kwa nini jiwe hili halijatoka tena? Mbona tunachelewa kujibiwa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa kwenye maombi, tufuate maombi katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunarudishwa kule. Kuna maombi maalum, wanaamini kwamba iko siku tarudi kwenye dini yenu, wanarudi, wana maombi. Jumlisha shetani, jumlisha mume wako anapoamini, jumlisha na mpango mkakati wa wenzetu Waislamu kuoa watu wengi ili wewe wakupate, utapona. Ndio maana Biblia inasemaje Ibrania, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Hauwezi ukapona kama hujampa Yesu maisha yako. Hauwezi. Maana tumezunguka. Hauwezi ukapona. Yaani kuna watu wana strategic. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana strategic. Sikiliza binti, kuokoka tu sio tatizo. Kuna watu wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili wakupate. Unafikiri ametoka kwa Bwana, lakini amekuja kwenye mission yake. Nakumbuka binti mmoja pale kanisa la AGT Dodoma. Yule binti alikuwa mwimbaji mzuri. Yaani anaimba, akigusa tu haleluya, haleluya. Watu wasema haleluya Bwana. Jamaa likawa kule linamfuatilia sema, Bwana kama mimi unataka njoo kanisani uokoke.
Tutakuwa wote. Yule kijana akasema mbona haina shida? Kuokoka tu. Twende nipeleke kwa mchungaji. Wakaenda, mchungaji huyu nimemuokolesha. Umemuokolesha, hongera. Sasa baba yetu, baba yetu. Nakuja kaka, nakuja kaka. Yule kijana kaanza mission yake miaka miwili. Yuko kanisani. Ameokoleshwa. Anaimba vizuri. Mara akamwoa yule binti. Akafuata process zote, akamwoa. Kufika pale kwenye animo, nyumbani kakaribishwa, mambo yameenda vizuri na nini na nini. Mara anafanya usafi hapa, anakuta crate la bia. Alikuwa mnywaji mzuri sana yule kijana. Hiki vipi? Kwani vipi? Si maji kama maji mengine? Ha? Kumbe muuza baa. Kama kawaida. Sasa nini? Kijana amwambia hivi. Nilichokuwa nakitaka nilikuwa nakutaka wewe. Wewe nimeshakupata. Acha nirudi kwenye kazi yangu. Umeona? Ametafutwa miaka miwili. Yuko kanisani. Yaani kuna kitu inaweza ikaja hapa paka limekuwa lizee wa kanisa. Lina mission, status, vision yake. Ukija hapa kila kitu linakwama. Tunataka tuanze ujenzi. Ujenzi wa nini? Tuombe. Unafikiri liko kiroho, nilijinga tu. Taira maombi unatupelekaje? Na huku tunataka hela na maombi wapi na wapi? Hela hela, maombi maombi. Wewe unatupeleka kwenye maombi, mchungaji amesema sasa hivi ujenzi. Tuombe tumtake Bwana. Hakuna cha kumtaka Bwana. Hela. Hapana, anasema mimi mchungaji la sivyo, mimi sitashiriki kwa sababu mimi ni mtu wa kiroho. Kumbe lina mission. Litoke kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wana mission. Mission, mission. Sisi Dar es Salaam tunasema mission town. Sivyo? Kuna watu kanisani mission town. Inakuwa yani ni vizuri. Ndio maana usiamini hata kama anahubiri vizuri, mwakee hivi. Unahubiri vizuri lakini unaimba vizuri lakini unaomba vizuri lakini nataka nikujue upande hapa katikati kuna nani? Nimekuelewa lakini hapa katikati kuna nini hapa? Yule kijana anaenda kwa mchungaji, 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 mimi mume wangu analewa. Mchungaji anashangaa, vipi kulikoni? Analewaje? Mbona ameokoka vizuri kijana? Analewa baba, analewa. Yaani bora angekuwa analewa, analeta. Anasema mchungaji ana lugha nyepesi, alichokiunganisha mwanadamu Mungu, hata mimi, yaani anasema hata mimi. Haifanyaje hiyo? Haiwezi kuunganisha. Sasa mchungaji, hakuna ndoa ya pili. Ndoa hazijaribiwi. Niliwaambia mmechunguzana. Madarasa uko fupi. Ananena kwa lugha. Sasa hiyo ndio unena kwa lugha. Yule kijana alimkata yule dada, alikuwa na hamu, hana hamu ya kuimba tena. Akija kanisani, bahati mbaya akapata na ujauzito. Akija kanisani, si unajua wenye ujauzito, anakaa pale wakiimba mzima analia. Anasema kwa nini nilichukua hili? Kwa mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Usimuokoleshe mtu, Bwana Yesu asifiwe. Usimwambie mimi Bwana njoo tu kaokoke, acha. Kuokoka sio dawa, lakini mtu akimpokea Bwana kwa moyo wake akiamini, huyo mtu ni mkweli katika jina la Yesu. Kuna watu wanaweza kuongoza sala ya toba, lakini moyoni bado hawajaamua. Tunahitaji kuwa sasa hivi we are strategic man. Kuna watu sasa hivi Biblia miaka 50 tunayoenda kule, kuna watu sasa hivi utakosa ajira. Kuna programu inaitwa maroboti yatazarikwa, yatakuwa mengi. Hao maroboti watakuwa wanaajiriwa kila kona, binadamu watakosa ajira. Miaka 50 ijayo. Mimi tu nakuja kukwambia, kazi uliyokuwa nayo pambana, uwe na chako. Unafanya kazi uwe na kamradi kako, kwa sababu hata leo Marekani ukienda, wanaohudumu ni maroboti. Unaona? Chote kwa sababu gani? Wanadamu watakuwa wana maovu mengi, lakini watakuwa kwanza ni vipuli. Si unaona wafanyakazi wa ndani sasa hivi walivyo na vipuli? Ni wana vipuli. Akija pale ukiambiliki. Sasa suluhisho ni kutafuta maroboti. Watu watakuwa wanatafuta maroboti kwa ajili ya kufanya kazi, kila kitu kazi. Kwa hiyo dunia itakosa ajira. Ikikosa ajira, ndio utaanza kushangaa mavita. Ndio maana unashangaa leo maroboti wanapigana vita, wanapiga huku na huku, wanapiga huku na huku. Huku. Ni maroboti. Kuna ndege za maroboti, hamna mtu ndani, lakini kuna mtu anaendesha. Watu wanakosa ajira. Unaona?
Sasa hivi hapa kuna akili bandia. Hata kama unaumwa wewe kule huko Dodoma, kuna roboti liko pale nakwambia fanya hivi. Yuha, yuha, yuha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika wakati huo ndipo tunapomhitaji Yesu katika jina la Yesu. Kwenye maisha hayo ndipo maana yake nini? Unaweza kukutana na mtu, unakutana ni mtu kumbe roboti. Anasema Johnny, welcome. Wow. Where are you going? I'm going to church. Oh, twende pamoja. Unakuja na robot. Na sisi tutakavyoendelea mhubiri naye atakuwa ni robot. Unaona watoto wanaposhangilia kuona ni katuni, ule ni mpango wa shetani. Katuni, mtoto wako anafurahi. Mtoto hata kama akilia namna gani, ukimwekea katuni ana enjoy, anasema wow. Sasa hebu angalia kizazi hicho na maroboti watakuwa the same. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumefuatiliwa tukiwa bado, yaani mpango wa shetani ameanza kufuatiliwa wakiwa wadogo. Mtoto wangu anapenda yaani maroboti, yaani bila katuni mtoto huyu alali, yaani amefanya kazi akibebwa, lakini akipewa Tom and Jerry anasema wow, sijui anafurahiga nini mle. Mimi hata sioni cha maana. Yaani mpaka unasema mbona yuya kihia hii. Sasa wanacheka. Sasa mtoto kwenye akili yake anatengeneza robot. Kwa hiyo baada ya miaka 50 hawa mtoto wako na robot hawezi ukawajua. Na sasa hivi Marekani wamegundua robot yule ambaye anamuuliza, ukienda pale ukiandika tu kwenye Google Sofia, na jina wameshampa Sofia. Ukimwongelesha haraka haraka ataki, unatakiwa muongeleshe kwa point. Ndio maana Kiingereza akihitaji hasira, kinahitaji mapozi. Hawezi kusema how are you, praise the Lord. Haipo hiyo. Inahitaji stara. Good morning. I want you today. I want to speak something. Yaani lafudhi za Kisukuma zipo hapo. Haleluya. Hey, sasa wewe unakuwa eti wewe ni Msukuma na bado unaongea eti kirobot. Good morning wewe waachie wakwao bwana ongee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu hapo. Wewe ni Mpemba unaongeaje Kiingereza bwana? Hebu acha bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafuatiliwa. Kila unapoenda unafuatiliwa. Hebu angalia, wana wa Israeli wametoka Misri kwa miguu, lakini wanafuatiliwa na magari ya moto. Lengo lao ni nini? Ni kurudishwa kule walikotoka. Sikiliza, shetani anaweza kawa hapa, shetani ana magari, anataka kuhakikisha urudi kule ulikotoka. Wana wa Israeli kuna magari makubwa kabisa, anakuja magari makubwa, lakini wao wako kwenye miguu. Maana yake nini? Unao uwezo wa kusimama miaka 5 kwa Yesu, kwa siku moja ukaacha wokovu. Maana yake nini? Umefuatiliwa na magari yanakurudisha kule ulikotoka. Msaada wetu ni Mungu tu. Tusimame hapo tu. Hebu tuabudishe kidogo nyimbo. Kidogo tu. Kidogo tu. Tupige kidogo. Tunataka tuombe tuzikatae hizi roho. Unapokuwa nyumbani, hizi ndizo prayer points zako. Kuna mahali umegusa, chukua hiyo point, anza kuomba. Chochote kinachokuletea ugumu, kianza kikataa. Kuna ugumu, kuna chochote kinachokufuatilia, inawezekana kinakufuatilia kwenye kazi, unaanza kukataa. Stand to pray. Ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu ubaki hapo, lakini mpango wa shetani urudi kule ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi kule ulikotoka ni virahisi sana. Kuacha wokovu ni virahisi sana. Kuacha safari ya kwenda mbinguni ni virahisi sana. Kwa nini? Tunafuatiliwa. Kijana unafuatiliwa. Mpaka watu wakwambia umeokoka, utakuwa wewe. Unawezaje kuokoka wewe? Uokoke wewe. Wanajua kuna siku utarudi. Lakini sina tumwabudu. Nyosha mkono wako juu. Hallelujah.